Yakobo sura ya kwanza na mstari ule wa 13 nitasoma. Anasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Mtu anapojaribiwa asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Hayo ndio maandiko ambayo yanabeba ujumbe wetu. Kama nilivyokwisha kusema, tutajikita kuangalia vitu viwili: majaribu na mitihani ya Mungu. Majaribu na mitihani ya Mungu, hivi ni vitu viwili tofauti. Wapi vinafanana na wapi vinatofautiana? Kwa nini tunajifunza utofauti na ufanano wa mambo haya? Hii ni kwa sababu watu wengi sana wanateseka, au watu wengi tunateseka na majaribu mengi ya maisha kwa sababu tu ya kukosa ufahamu. Ufahamu wa nini? Ufahamu wa kujua hiki ninachokipitia ni jaribu au ni mtihani kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tunashindwa kutofautisha hichi ninachokipitia kwenye maisha yangu, ugumu ninaopitia kwenye maisha ni jaribu au ni mtihani kutoka kwa Mungu. Is it temptation or test? Sasa kutokujua ni kipi katika hivyo viwili kunapelekea mkanganyiko pale unapoenda kumwomba Mungu, kwa sababu inawezekana unachokipitia ni mtihani kutoka kwa Mungu, lakini wewe ukienda kuomba unaenda kukemea pepo, kwamba pepo toka katika jina la Yesu. Lakini kumbe unachokipitia hakiletwi na shetani wala sio pepo, ila ni mtihani tu ambao Mungu ameuleta kwako na akiwa na malengo yake ambayo tutayaona hapo baadaye. Ama inawezekana unachokipitia ni matokeo tu ya dhambi uliyoifanya, alafu unapoenda kwenye maombi wewe unaenda kumkemea shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana umefanya kosa, umekamatwa, umefungwa gerezani, ni makosa ya dhambi uliyoifanya au ni makosa ya kile ulichokifanya. Inawezekana umeiba, umefanya nini, ni dhambi umefanya. Sasa unapoenda kutumikia kifungo gerezani, maana yake unatumikia matokeo ya dhambi uliyofanya. Sasa tunapojifunza mambo haya yanatuweka katika wakati mzuri wa kuweza kujua hiki ninachokipitia ni majaribu au ni mtihani moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Itakuwekea mazingira mazuri hata unapoenda kumuomba Mungu ujue ninaenda kuomba nini. Bwana Yesu asifiwe. Ujue naenda kuomba nini mbele za Mungu. Ila usipojua kile unachokipitia kama ni mtihani au ni jaribu, itakufanya unapoenda kuomba inawezekana hautaomba kwa usahihi kama inavyotakiwa. Sasa ili uweze kujua vizuri nini ni jaribu na nini ni mtihani, tutaangalia hapa utofauti wa jaribu na mtihani ni nini. Tutaona mambo kama saba. Tutaangalia hapa tofauti kati ya jaribu na mtihani. Tena tutaangalia kabisa sasa hivi, tutaangalia kabisa na mifano kutoka kwenye Biblia ya watu waliopitia majaribu na watu waliopitia mitihani. Kama unaandika sasa, nianze kukusaidia cha kwanza. Ukisikia temptation, maana yake ni jaribu, lakini jaribu hili moja kwa moja linaletwa na shetani, yaani linatoka kwa shetani.
Shetani ndo anayelileta jaribu kwako. Hiyo ndio maana ya temptation. Lakini ukisikia trial au testi, maana yake sio jaribu, ila ni mtihani moja kwa moja unaotoka kwa Mungu na unakuwa na makusudi yake kuja kwako. Kwa hiyo kuna temptation na trial, jaribu na mitihani. Jaribu moja kwa moja linatoka kwa shetani kuja kwako, lakini mtihani unatoka moja kwa moja kwa Mungu kuja kwako. Shetani hawezi akakuletea mtihani na Mungu hawezi akakuletea jaribu, ila jaribu moja kwa moja linatoka kwa shetani, mtihani moja kwa moja unatoka kwa Mungu. Sasa yanapokuja kwako, sisi kwa sababu tumezoea tu yote kuita majaribu, ni kweli wote tunaita kwamba yote tu ni majaribu, lakini sasa haujui lipi linatoka kwa shetani, lipi linatoka kwa Mungu. Ndio tunakwenda kuyaangalia hapa. Mambo saba yatakusaidia kuweza kujua hiki ninachokipitia ni kipi hasa, ni jaribu au ni mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma hapa katika Yakobo 1:13, anasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Maana yake hapo tayari Mungu amejiondoa hapo sasa katika kujaribu, yeye hahusiki. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Tunaanza utofauti kati ya majaribu na mitihani. Na katika tofauti hizo tutaangalia almost mambo 8, 8 parameters ambazo zitatusaidia kuweza kutest kwamba hii ni temptation au ni trial. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza na kitu cha kwanza ambacho kitaenda kuonyesha utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tukae. Cha kwanza tunaangalia chanzo. Hivi vitu viwili, chanzo chake ni nini? Temptation chanzo chake ni shetani. Jaribu chanzo chake ni shetani. Jaribu chanzo chake ni shetani. Natamani uandike vizuri kama unaandika. Lakini mtihani au trials au test chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Baada ya kusema hivyo, natamani tuangalie mifano walau mitatu minne au mitano kwa kila moja, afu taendelea parameta ya pili. Tunaanzia chanzo. Temptation chanzo ni shetani, trial chanzo ni Mungu mwenyewe. Tunaangalia mifano ili uelewe vizuri kabisa ninapomaanisha hivyo. Tunaanza na mifano ya temptation, jaribu kutoka kwa shetani. Jaribu kutoka kwa shetani ambalo mara zote shetani huwa analileta kwako, lengo lake ni kuweza kukuangusha au utende dhambi. Mifano kutoka kwenye Biblia. Mfano wa kwanza wa mtu ambaye alijaribiwa na shetani moja kwa moja. Mtu wa kwanza kabisa ni katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6, ambaye ni Hawa katika bustani ya Eden. Ile ilikuwa ni temptation, haukuwa mtihani kutoka kwa Mungu, ila lilikuwa ni jaribu moja kwa moja kutoka kwa mjaribu ambaye ni shetani. Na ndio maana shetani anapomjaribu mtu anatumia njia tatu, moja katika njia tatu au zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akatumia mazingira, mbili, anaweza akatumia mwili, alafu tatu, anaweza akaja yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale kwa Eva katika bustani ya Edeni, shetani alitumia kwanza mazingira, alafu mbili akatumia mwili, Alafu tatu, yeye mwenyewe pia alikuwepo kumdanganya Eva. Huo ni mfano wa kwanza katika temptation. Huo ni mfano wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mfano wa pili wa temptation, mfano wa pili wa jaribu ambalo linatoka kwa shetani moja kwa moja. Mfano wa pili tunaupata katika Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Aliyejaribiwa moja kwa moja kutoka kwa shetani, mtu wa pili, mfano wa pili ni Yesu mwenyewe akiwa jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe akiwa wapi? Akiwa jangwani. Shetani alimjaribu Yesu katika mambo matatu. Moja, abadilishe mawe yawe mikate. Lakini mbili, ajitupe kutoka juu mpaka chini. Akamwambia kwamba kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika ili waweze kukuokoa. Lakini tatu, alimjaribu ili aweze kumsujudia shetani, ili apewe falme zote za dunia nzima, apewe mali zote, apewe kila kitu kiwe cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Alijaribiwa katika mambo hayo matatu. Yesu alijaribiwa katika hayo mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia lengo la haya majaribu kutoka kwa shetani ni kuweza kukufanya wewe utende dhambi au kuweza kukutoa kwa Yesu moja kwa moja. Kwa hiyo mtu wa kwanza tumemuona ni Eva katika bustani ya Edeni. Mtu wa pili tumemuona ni Yesu mwenyewe katika Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mfano wa tatu, kama unaandika, mtu ambaye alijaribiwa moja kwa moja na shetani, mtu wa tatu alikuwa ni Yusufu. Yusufu katika tukio lake na mke wa Potifa katika Mwanzo sura ya 39 mstari wa 7 mpaka wa 12. Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka wa 12. Yusufu na mke wa Potifa. Vitabu vingine vinaandika Potiferi, ni sawa tu. Yusufu na mke wa Potifa. Yusufu alifika kule kama mfanyakazi baada ya kuuzwa na kaka zake kwa Waishmaeli, wakaona na wenyewe wafanye biashara, wakamuuza kule Misri. Kumuuza kule Misri, wakati wanapigwa mnada wale watu, Potifa alikuwa ni kiongozi mkubwa, akamwona Yusufu alikuwa ni mzuri, ni miongoni mwa watu wachache ambao Biblia imewasifia kwamba walikuwa ni wazuri. Yusufu alikuwa ni mzuri kweli kweli. Alipofika kwenye nyumba ya Potifa, mke wa Potifa akawa anampenda Yusufu, akawa anamtaka alale naye, lakini Yusufu alikataa. Kwake Yusufu hiyo ilikuwa ni temptation, ilikuwa ni jaribu kutoka kwa shetani, na likiwa na lengo la kumtoa Yusufu kwa Yesu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa nne wa temptation, Daudi na Bathsheba, mama yake Suleiman. Daudi na Bathsheba katika Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wakati taifa la Israeli limeenda vitani, Daudi yeye alibaki nyumbani. Ndio ile amezungumzia Dori hapa kwamba uvivu, habari ya uvivu. Wakati wengine wanaenda kufanya kazi, wewe unabaki nyumbani. Wakati taifa limeenda kufanya kazi, kwenda kupigana vita, Daudi akabaki nyumbani. Kitendo cha kubaki nyumbani akiwa amekaa katika palisi yake ya kifalme kule juu, alimuona mwanamke anaoga kule chini, Bathsheba, akampenda, alafu akamtamani, kwa sababu alikuwa ni mfalme, alikuwa akisema kitu amemaliza. Akaomba kwamba aitwe yule Bathsheba ili awe mke wake. Lile lilikuwa ni jaribu kwa Daudi na lilimshinda Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni msomaji wa Biblia unaweza ukaelewa, baada ya tukio lile la Daudi alilofanya, kuanzia pale mambo yote na historia yote ya taifa la Israeli ikaanza kudecline, ikaanza kushuka mpaka taifa linaenda utumwani.
Yalikuwa ni matokeo ya hicho alichokifanya Daudi. Katika uongozi wa Daudi ndipo taifa la Israeli lilifika kwenye piki ya juu ya mafanikio, yaani taifa halijawahi kufanikiwa zaidi yaliyofanikiwa wakati wa Daudi.